Safari ya milele na milele na milele. Unajiandaaje ukiondoka leo usiku? Je, leo usiku mimi nikiondoka ama wewe ukiondoka, umejiandaaje? Kitabu cha Mhubiri, Mhubiri 12, Mhubiri 12 mstari wake ni wa kwanza. Mkumbuke, mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku za taabu, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sifurahio. Mungu anakuambia umkumbuke. Hizi ndio siku za ujana. Sasa ndio siku ya ujana, wakati uko na nguvu, wakati unaweza kusikia sauti ya Muumba wako. Muumba wako anakuambia umkumbuke saa hii. Kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 1:1. Hapo mwanzo Mungu aliziumba, Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mungu ni muumbaji wako na wangu pia. Kuna siku mimi na wewe tutasimama mbele za muumba wetu. Warumi 2:6. Mungu atamlipa, Mungu atamlipa kila mmoja sawa sawa na alivyotenda. Uko tayari kwa siku hiyo? Ufanye nini uwe tayari? Hatua ya kwanza ni utubu dhambi zako. Sema yale maovu umeyafanya, yakiri mbele za Bwana, alafu achane nao, alafu amini damu ya Yesu Kristo, dhambi hizo ziondolewe. Ezekieli 18:30, nitawahukumu e nyumba ya Israeli, kila mmoja sawasawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi. Tubuni, tubuni, geukeni kutoka makosa yenu yote, geukeni kutoka makosa yenu yote, ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu. Alafu muamini Yesu. Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa kipekee, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Amini Yesu alimwaga damu. Amini Yesu alimwaga damu msalabani ili dhambi iondoke, ili dhambi iondolewe, ili ujinga na upumbavu uondolewe. Yesu alimwaga damu msalabani. Damu yake hakumwaga uendelee kuishi maisha maovu, maisha ya shagalabagala, maisha ya ngono mahali hakuna ndoa, maisha ya uzinzi na usherati. No way. Yesu alimwaga damu ili dhambi zangu na zako ziondoke. Mungu anataka toba. Geuka kwa njia mbaya, amini damu ya Yesu Kristo uoshwe. Hautazini milele, hautavuta bangi milele, hautalewa milele, hautachukua rushwa milele. Jitayarisha kukutana na Muumba wako, na matayarisho yanafanana na toba, yanafanana na imani. Anza kuomba, anza kusoma neno, tafuta kanisa la Biblia, kaa chini, sikiza.
Usipoteze muda wako, usiupoteze muda wako. Umbea hautapiga milele. Mungu anataka utengwe na dhambi ya Adamu na utengwe na maovu, amweke Kristo ndani. Ni nini unalisha? Unalisha mwili, uzinzi na usherati, pombe, miraa, unalisha mwili. Mungu anataka ulishe roho neno lake, roho yako ilishwe neno la Bwana, na inafanana na toba. God will never compromise with his holiness. God will never compromise the standard of his holiness nor his righteousness. Jifikirie sana mpendwa, jifikirie sana. Vile mimi naendelea kujifikiria, Mungu anakuambia endelea kujifikiria. Ukitoka hapa ni milele, jehanamu ama paradiso, hakuna left, hakuna right. Jifikirie mpendwa, jifikirie, hurumia nafsi yako, mahali itakaa milele. Kama unaogopa sufuria moto, kama unaogopa sufuria moto, jehanamu utaiweza? Kama unaogopa maziwa, maziwa moto huwezi kunywa, lazima upoeshe, watafuta kikombe upoeshe. Jehanamu milele utaiweza wewe? Weka chini kiburi mpendwa, weka chini kiburi, kiri dhambi zako, achana nazo. Kama unaogopa, mimi pia naogopa mafuta moto. Unaogopa mafuta moto, jehanamu milele utaiweza? Mungu anataka toba, toba na imani kwa Yesu Kristo. Hakuna shortcut mpendwa, hakuna njia ya mkato ya kuingia mbinguni. Huwezi tumikia mabwana wawili, huwezi tumikia flesh. Wewe unalisha mwili tu, mwili unataka usherati, unajipatiana. Shame on you kama unaishi maisha hivyo, shame on you. Yesu alimwaga damu, Yesu akateseka, uishi maisha gani wewe? Ndiyo, tumezaliwa kwa dhambi, lakini kila ukianguka unafaa uwe convicted na umtafute Bwana kupitia kutubu na kuiamini Injili, ufanyike mtakatifu. Mungu aweke roho yake ndani yako, uishi maisha masafi. Are those your desires? Hayo ni matamanio yako, ama matamanio yako ni siasa ambayo itakusaidia? Matamanio yako ni Arsenali ambayo unaiona kwa kioo? Tubu dhambi ama Maniu, chochote kile. Usipoteze muda wako. Don't waste your time. Don't waste your precious time. Mungu anataka uwe convicted. Hiyo ndio kazi ya Roho Mtakatifu.